Lisa, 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 tafadhali usiende, nisikilize kidogo.
Hapana Dante, sitaki kuzungumza zaidi. Hii imekuwa ya mwisho.
Lisa, unasema nini? Tulijenga pamoja kila kitu, kwa nini uondoke hivi?
Nashindwa, sijui jinsi ya kusema, lakini sitaki kuwa na wewe
Uko na mwingine sio?
Dante. Mimi ni mjamzito,
Mjamzito?
siwezi kuwa na wewe tena. Hii ni hatima yangu,
Lakini si wangu, sio?
sio wako Dante. Siwezi kuwa na wewe tena. Haya ni maisha yangu,
Nashindwa kuamini Lisa, umekuwaje?
siwezi kubaki Dante. Hii ni hali yangu.
Lisa.
Bashir,
Yes.
mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Hii ni ngumu. Nani baba?
Ni wewe Bashir.
Hapana. Huwezi kubeba mtoto wangu na ukaendelea na maisha yako ya kawaida. Hii itagusa kila kitu, familia yangu na ndoa yangu.
Najua Bashir, sina mahali pa kwenda na wala sina msaada.
Huwezi kubeba mtoto huyu alafu ukaendelea kuishi maisha yako ya zamani. Uamuzi wa mwisho ni wako Lisa.
Sidhani kama naweza, lakini sina mahali pa kwenda na hii ni ngumu.
Hiyo ni juu yako. Nitakupa pesa ili ukaendelee na maisha yako ya kawaida.
Unajua siku hizi umekuwa mtu wa ajabu sana. Hii sio hali yako.
Hapana baba mdogo, nahisi ni uchovu tu wa safari.
Safari gani? Huwezi kusema kila siku una uchovu. Bila shaka kuna kanamna, Lisa. Huwezi kunidanganya.
Hii inatosha. Lisa, kila kitu kimedhihirika. Kuna kitu hakipo sawa na wewe. Hivi unaweza kunifafanulia kile ambacho ulichokwenda kukifanya kule? Kwani kakaangu alikuagiza huku ili faida yake iwe ni kuchukua vitu vya namna hiyo? Maagizo ya kakaangu nayakumbuka? Hmm? Hizi ndo degree ulizokuja kuchukua huku mjini? Na kuuliza, ndio degree ulizokuja kuchukua huku mjini? Haya ndo tulikubaliana? Na kuuliza, yale kule ndio tuliyokubaliana mimi na wewe? Huoni kama unatutia ujinga? Huh? Sasa nasema hivi, sitaki kushikana shikana, kugusana mimi na wewe. Cha msingi tu, nyanyuka hapo ulipo, kakusanye kila kilicho chako, ujue pa kwenda. Nyanyuka! Nimesema hivi, kachukue kila kilicho chako, kusanya. Sawa? Ujue pa kwenda. Sijui unanielewa? Haya, changanya mbariga. Nakupa dakika 15 uwe umemaliza kuchukua kila kitu kilichokuwa chako mule ndani. Hakuna cha lakini. Wewe nitakupiga ili unatutia aibu.
Lisa, nini kimejiri? Maana hii si kawaida yako.
Dante, tafadhali, sina mahali pa kwenda. Mjomba aliniambia niondoke nyumbani kwake. Naomba nilale hapa tu kwa usiku mmoja. Asubuhi nitarudi kijijini.
Lisa, wewe ni mwenye haki ya kuishi popote unapojisikia salama. Hapa utaweza kupumzika usiku mmoja, lakini wewe ni kama familia yangu.
Hii ni shida yangu pekee. Sidhani kama naweza kukaa zaidi. Lakini wazo langu jingine, asubuhi nitaondoka.
Haya, usijali, hapo utakuwa salama usiku huu. Lakini jambo hili linaonekana kubwa kuliko vile unavyosema.
Asante Dante. Sina mahali pa kwenda tena.
Lisa, nimesikia kila kitu kilichotokea jana usiku. Baba yako mdogo kaniambia kila kilichotokea jana usiku. Sasa nasema hivi, hapa nyumbani usirudi, na ukitaka uone upande wangu wa pili, rudi hapa nyumbani, ndio utanitambua mimi kama naitwa Mswati, ndio utaniona upande wangu wa pili, kwa sababu nilichokutuma sicho hicho. Nilikutuma uende ukatafute degree, leo unaniletea mimba. Mtoto nakutuma vitu ambavyo ni vya busara, vitu vya maana, alafu wewe unaanza kuniletea vitu vya ajabu ajabu. Ushenzi gani nyinyi watoto? Mnataka niwe katika, yani hata kuzungumza nashindwa kabisa kulingana na jaziba nayokuwa nimeipata. Ukirudi hapa utaniona. Shenzi kabisa nyinyi watoto. Watoto gani ambaye hamtaki kuelewa?
Shida nini?
Baba amenifukuza. Amesema hataki kuniona tena.
Usijali. Sawa. Utabaki hapa.
Nimeujua ukweli. Unadhani siwezi kuona? Unadhani nilikuwa mjinga?
Bashir, sijui unataka kusema nini, ila ukweli sikukupenda. Nililazimika kuolewa na wewe kwa sababu tu ya familia yangu.
Huu ndio ulikuwa ukweli? Eh? Nilijua tu kuwa sio mimi uliyeniomba, kuwa na mtu mwingine, lakini ulinifanya kuwa mimi ni kila kitu kwako.
Ulinilazimisha mimi kuwa mkeo. Bashir, nilikuwa nampenda mtu mwingine, ila nilikuwa naogopa kusema kwako. Nilitaka kuishi maisha yangu, lakini wewe ulikuwa ukinikandamiza.
Basi kwa nini hukusema mapema? Nilikuwa na hisia zote, lakini nilijua kuwa mimi nilikuwa peke yangu kwenye hii ndoa. Unadhani naweza kuvumilia hili?
Ulikuwa na macho, Bashir. Ulijua kuwa siwezi kuishi na wewe kwa furaha. Nilikuwa na huzuni kila wakati, lakini nilikuwa nashindwa kusema kwa sauti. Sasa umejua, na hali yetu ni ngumu.
Nilijua tu nilipoteza kila kitu, na hao watoto sina uhakika nao, na hii ndoa ni kama giza. Dante, Lisa anahitaji kurudi nyumbani, hawezi kukaa hapa milele. Hii 500,000 ni malipo ya msaada wako.
Hii sio suluhisho. Sitaki pesa yako. Hapa ni nyumbani kwa Lisa na hakuna atakayemlazimisha kuondoka.
Sikiliza Dante, 500,000 huu ni msaada wangu kwako. Kama hutaki ni sawa, lakini Lisa atarudi nyumbani hata kama ni kwa kutumia nguvu. Lisa, ninachokitaka ni kukusaidia. Nitakupa gari, nyumba itakuwa iko tayari, utapata kila kitu unachokitaka kwa haraka.
Nashukuru Dante, lakini sina njia nyingine. Nitarudi na Bashiri, nitapata kile ambacho sielewi. Nitakwenda.
Usijali Lisa, hapa utaweza kubaki, lakini ukiwa na chaguo hili lazima ujue kuwa ni kwa manufaa yako pekee.
Asante kwa kila kitu Dante, lakini hivi ndivyo inavyokuwa.
Lisa, unaondoka kweli?
Ingekuwa wewe ungefanyaje?